Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Leo ningependa kujulisha Wakenya kwamba serikali ama uchaguzi inafanywa kwa hiari ya wachache. Usaliti kwa wananchi kila mara baada ya uchaguzi ni usaliti, na haya yote tumeshuhudia kila uchaguzi ambayo inafanywa hapa taifa la Kenya. Ijapokuwa tuna viongozi ambao wanatudanganya kwamba ni watetezi, kumbe viongozi ni watetezi wa tumbo zao, au viongozi ni watetezi mana marafiki zao. Ukiangalia jinsi tumeona viongozi kama waina ambayo imenominatiwa. Ningependa kujulisha Mkenya mwenzangu, Rais Uhuru Kenyatta nimegundua kwamba alisaliti Raila Odinga 2022. Na ninaamini ya kwamba kuna watu wamekaa kwa serikali wakasema kwamba kuna siku serikali itatoka katika kwenye jamii ya Kalenjin na kuna siku serikali itatoka katika kwenye jamii ya Wakikuyu. Na swa Wakikuyu wanataka kutumika vibaya na mheshimiwa nyumba ya Kenyatta, kwa sababu tumeona kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua amechaguliwa kama naibu rais wa Jamhuri ya Kenya, kisha hakabanduliwa. Na ukiangalia misingi ya kubanduliwa Gachagua ni misingi ambayo haina uzito wowote, kana kwamba nyumba ya Kenyatta walichangia Mheshimiwa Rigathi Gachagua kubanduliwa kwa sababu walikuwa wamehofia kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua akikaa hapo nyumba yao kama nyumba ya Kenyatta itadidimia na itapotea zaidi. Tuo tu nyumba ya Kenyatta ilikataliwa na Wakikuyu, kisha wakachagua Kibaki. Ni swali ambalo unafaa kujiuliza. 1997 pia Wakikuyu walikataa nyumba ya Kenyatta. Inamaanisha kwamba walikataa Uhuru Kenyatta kuchaguliwa kama mbunge, tuo tu wakakataa Uhuru Kenyatta kuchaguliwa kama rais. So kuna indicate ambaye kwamba Wakikuyu walianza akiona kutamba ya kwamba nyumba ya Kenyatta ndiyo inafanya Wakikuyu wanakuwa watumwa, na ni ukweli ya mambo. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alichangia kudanganya jamii ya Wajaluo. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alichangia kudanganya jamii ya Waluhya ya kwamba kuna biashara inaendeshwa si chini ya serikali hii na serikali ya Uhuru Kenyatta ya kufanya Mkenya kawaida kukuwa mtumwa. Rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki alipochukua shukani ya utawala wa nchi yetu mwaka 2002 hadi mwaka 2013, wakati tulikuwa natoka madaraka, tulikuwa na deni ya wazungu trilioni 1. So ukipiga hesabu yako hii deni from trilioni 1 hadi 10 trillion ambao Uhuru Kenyatta ameiba na akazama nayo, unafaa kujiuliza wewe kama Mkenya, kama Kibaki alitawala miaka 10 na akafanya free education, akajenga barabara zote ambazo tunaona hapa Kenya, Kibaki alijenga, na Kibaki moja akaleta CDF, na Kibaki akaleta matibabu ya bure. Unafaa kujiuliza wewe Mkenya, trilioni 9 ambao Uhuru Kenyatta amekopa miaka 10 zimefanya kazi gani na ziko wapi? Unafaa kujiuliza maswali kama hiyo. So nimegundua kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto ni watu ambao wamekaa mahali kupanga Wakenya kawaida wakuwe watumwa na Mkenya ule mdogo wazidi kukua slave ndani ya taifa letu ya Kenya. Ni mambo ya uchungu sana. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio mtu alipanga njama ya kufurushwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa serikali, kulingana yale mambo ambayo tumeona jana, Rais William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano, akifanya mabadiliko katika kwenye baraza ya mawaziri. Ni dhahiri ya kwamba Uhuru Kenyatta alimuunga William Ruto mkono, kisha akaibia Raila Odinga kura, kisha Raila Odinga akakuwa wise mbele ya Uhuru Kenyatta, akaingia serikali mbele ya Uhuru Kenyatta. Nataka kuambia jamii ya Central Kenya, lazima muangalie siasa ambayo inakuja 2027 kwa umbali. Msipoangalia kwa umbali, na hakikisha Wakikuyu mtakuwa watumwa, kwa sababu kuna watu wamekaa mahali ambao anataka kucontrol Wakikuyu kama watoto wake, ila Wakikuyu sio watoto wa Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa William Kabogo amekuwa mbunge muda mrefu. Kabogo huu moja alikuwa amelilia William Ruto 2020, 2017 akidai ya kwamba William Ruto ndiye alimkataa ili asirudie kuwe gavana wa Kiambu muhula wa pili wakati wa uchaguzi wa Jubilee. Kisha Kabogo akasema kwamba kama kuna mtu ambaye alimkataa yeye kama Kabogo asiwe gavana mara ya pili katika Kiambu County ni Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto alipokuwa deputy party leader wa chama cha Jubilee. Leo hii Kabogo, kwa sababu Kabogo alikuwa kwa wananchi, Kabogo akakubali kusawishiwa na waizi, Kabogo akakubali kusawishiwa na wakora, Kabogo akakubali kusawishiwa na watu ambao wanafanya Wakenya kila kuchao wanakufa na njaa, ugonjwa na ukosefu ya ajira, ambao inaongozwa na Uhuru Kenyatta na Rais William Samoei Arap Ruto. Mheshimiwa Kabogo alimuunga William Ruto mkono, lakini baada alipoona kwamba William Ruto hana nia na hana ajenda na hana lengo ya mwananchi, Kabogo alijiondoa. Inamaanisha kwamba Uhuru Kenyatta anajaribu kutafuta wale ambao kuna boabe kule Central Kenya kublackmail Mkikuyu ili Mkikuyu aone ya kwamba wamo ndani ya serikali, kumbe Uhuru Kenyatta na nyumba yao ndio wamo ndani ya serikali. Nataka kujulisha Mheshimiwa William Kabogo, wewe ni kiongozi ambaye iko na malengo, kiongozi ambaye kuna msimamo. Usikubali kusawishiwa na wakora ambao wanafanya wananchi wanatabika. Mimi kama kijana ningependa kukusawishi Mheshimiwa William Kabogo, wachana na kiti hilo ambao umepewa na William Ruto na Uhuru Kenyatta. Itachafua jina yako William Kabogo. Wewe ni kiongozi ambaye amesimama na Wakikuyu. Wewe ni kiongozi ambaye anazungumza matakwa ya wananchi, sio matakwa ya wanasiasa. So ningependa kukwambia Mheshimiwa William Kabogo, wachana na hiyo kiti kabisa. Serikali hii ni serikali ambayo inafanya watu wanakufa. Serikali hii ni serikali ambayo inafanya sisi tunatabika. Serikali hii ni serikali ambayo inachukua Mkenya anapeleka kule nje aenda kuwa mtumwa ya mzungu. Ni siku gani sisi kama taifa tutajenga taifa letu? Malengo ya kina Kabogo walikuwa nayo kujenga taifa letu zimezama, lakini sasa hivi wanajaribu kusawishi akina William Kabogo. Ningependa kuambia Mheshimiwa William Kabogo, wachana na kiti hiyo kabisa. Wacha William Ruto, Uhuru Kenyatta, hiyo kiti Uhuru Kenyatta pia kuna vijana, apae kijana yake akuwe kwa hiyo kiti ambayo William Ruto amekupea. Jambo langu ambao unaona gavana wa Laikipia Nderitu akipewa mambo ya KRA. Ndugu yangu, nataka kubaliana kwamba kuna siku moja William Ruto alisema kwamba Uhuru Kenyatta hakuwa analipa ushuru, na ni ukweli. Ndio maana umeona kwamba ameleta mtu wake ambaye kwamba ndio wao wasilipo ushuru. Nataka kuambia chuma chenu kimo motoni na tutawapanga. Taifa letu ni taifa letu. Wakati imefika sisi kama vijana tuwache kufuata viongozi bila kujua ya kwamba tunatafuta nini kama Wakenya, ya kwamba enough is enough. Bwenyenye lazima walipo ushuru na lazima serikali ibadilishwe, iwe kwa kabila zote ya hapa Kenya, iwe mdogo iwe mkubwa. Tunataka kubadilisha taifa letu ikuwe kama taifa la Tanzania, taifa ya Rwanda. Aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli hayati alipochaguliwa kama rais wa Tanzania alitoka katika kwenye jamii ndogo, jamii ya Wasukuma ndogo sana katika kwenye Tanzania, ambapo ukienda katika kwenye mambo ya mirengo ya kabila, mheshimiwa ama aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli hangekuwa rais wa Tanzania, lakini kwa sababu Wanatanzania walimwamini sana ya kwamba yeye kama Magufuli anaweza leta mageuzi, na Magufuli alileta mageuzi. Nasi pia kama wananchi wa Kenya tunafaa tusimame kidete, tulete mageuzi wa taifa letu la Kenya. Ningependa kujulisha wananchi